Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, niko na mama ambaye anadai binti yake alifanyiwa ukatili wa kijinsia kwa kubakwa na mwanababa mwenye umri wa miaka 38. Binti huyo ana umri wa miaka 7 tu na kesi iliunguruma kwa takriban miezi 11. Mnamo mwezi huu wa 8, tarehe 1, kesi hii iliisha na mtuhumiwa kukutwa hana hatia. Kwa upande wa mama, yeye anasema kwamba binti yake hakupatiwa haki yake ambayo alikuwa akistahili kutokana na, kwa mujibu wa maneno yake aliyokuwa akiyazungumza, ni kweli binti yake amefanyiwa kitendo hicho kutokana na ushahidi ambao uliupata kutoka hospitalini. Niko na mama huyu hapa na atatuelezea tukio lilivyotokea mwanzo mpaka mwisho na alipata vipi taarifa juu ya kitendo ambacho binti yake mwenye umri wa miaka 7 alifanyiwa. Mimi naitwa Lane na hii Mbengo TV. Kaa nasi. Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema, pole na matatizo.
Asante.
Unaweza ukatuambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace Class.
Grace, sawa. Unaweza ukatuelezea siku ya tukio ilikuwaje?
Ilikuwa hapo usiku nimemtoa mtoto shule, anashinda kwa mama zake wakubwa akitoka shule. Sasa nimerudi namchukua mtoto kumbeba nirudi naye nyumbani. Mtoto akadai kama mama naumia. Nikamuuliza unaumia nini? Mtoto akawa ananificha hataki kusema ukweli. Akamwambia mama nimekalia mchanga. Nikamwambia hapana. Nilipofika nyumbani nikamuuliza mtoto vizuri. Nikamwambia mwanangu niambie ukweli, umefanyaje? Akazidi kuniambia nimekalia mchanga. Nikamwambia hapana, nakupa hii pesa ukanunue keki, niambie ukweli. Ndo akaniambia mama, baba Mudiriki. Alivyoniambia baba Mudiriki, nikamuuliza baba Mudiriki kafanyaje, maana huyo baba amepanga nyumba moja na mama yake mkubwa huko. Nikamuuliza amefanyaje, akasema baba Mudiriki niliingia kwake kuangalia TV na mwanae, akamwambia mwanae aende madrasa huyo Mudiriki, mimi nikabaki kuangalia katuni. Ndo hapo sasa akanifumba mdomo. Alivyonifumba mdomo akaniingizia vidole sehemu zangu za siri, akanifumba na mdomo. Nikamwambia mwanangu, mbona hujaniambia? Baba Mudiriki akasema yule ambaye mke wake ana tumbo kubwa hivi, yani mke wake alikuwa mjamzito. Ndio mimi nikachukua simu nikasema ngoja nimpigie mke wake na namba yake. Nikampigia usiku ule ule mke wake simu. Nikamwambia naomba kuongea na mmeo, maana na shida naye. Akaniambia sawa, akampa simu. Nikamwambia naomba kuongea na wewe, akasema sawa. Nikamwambia umemfanya nini mwanangu? Hapa ndo ananiambia. Akaniambia, yani kabla hata sijaendelea kuongea kitu akasema nisamee dada yangu, shetani amenipitia, na kama nimefanya siku imepita, so ni siku moja imepita. Nikamwambia unakiri kabisa umefanya, kwa nini umenifanyia hivyo? Mimi mwanangu bado mdogo, kwa nini umenifanyia hivyo? Akawa ananibembeleza, nisamee dada yangu, shetani amenipitia. Mimi nikakata simu nikaenda moja kwa moja polisi usiku huo huo. Nimefika polisi taratibu nikafuata, wakanipa PO3, nikaenda Mwananyamala. Mwananyamala pale nimekaa mpaka usiku saa 9 inaenda saa 10. Wakampima mtoto kila kitu. Daktari baadaye akaniita akaniambia mtoto kweli nimemwangalia, kweli mtoto anaonekana akaingiliwa, japo sioni nani shawa wala damu, ila mtoto kweli kaingiliwa na yuko kwenye maumivu bado, sababu ni vidole vya mtu mzima, kwa mtoto lazima vimuume. Nikamwambia sawa, kwa hiyo naomba hayo majibu. Akamwambia majibu yako atafuata mpelelezi wa kesi yako. Ndio nikaondoka, nikarudi pale kituoni asubuhi saa 11. Nikaenda kuomba tena tukamkamate mtuhumiwa, tukaenda pale kaomba mjumbe akana walinzi shirikishi, tukaenda kumkamata. Ilikuwa siku ya Jumamosi tena hiyo. Kumkamata amekaa pale siku ya Jumamosi, Jumapili tukaambiwa Jumatatu twende kwa ajili ya wale wamama wa ustawi pale. Kwenda pale Jumatatu tukaambiwa wale wamama wa ustawi hawapo. Tukaambiwa basi sawa, mpelelezi akatuambia majibu ya daktari sijayafuata bado. Tukaambia sawa. Akaambia subirini kwanza kidogo niangalie kwa sababu niko mwenyewe sasa hivi hapa. Tukaambia sawa. Tumekaa, akatuambia samahani, naomba mje kesho ambayo ni siku ya Jumanne. Jumanne tumeenda, akatuambia pia majibu sijayafuata ya daktari kule Mwananyamala. Mimi tukana baba yake mtoto nikamwambia sawa. Ndio siku ya Jumanne jioni nimekaa saluni, naona mtu mshtakiwa wangu yuko nyumbani ametoka usiku, ametolewa. Sijajua taarifa yoyote hapo kinachoendelea. Asubuhi Jumatano nikaamka nikaenda tena kituoni.
Nimefika pale nikamkuta mshtakiwa wangu anafanya usafi nje ya kituo pale. Nikamuuliza, nikampigia simu mpelelezi, akaja akafika pale akaniambia majibu bado sijayafuata. Babake mtoto ndo akaforce akaambia naomba leo tukayafuate majibu, mimi na wewe twende. Ndo akaenda kweli Mwananyamala kuyafuata majibu kwa daktari na mpelelezi na babake mtoto. Fika huko wakapewa majibu, babake mtoto akayaona, mimi nilibaki pale kituoni. Wakaja pale na yale majibu, baadaye mshtakiwa yule akaitwa, maana walikuwa hawajatupa rabii wala nini, hawakuwa hawajajua anamfungulia kesi gani. Baadaye ndo akaitwa akamwambia majibu ya daktari sio mazuri, umebaka. Akasema sawa mshtakiwa. Ndo tukapewa rabii pale imeandikwa kubaka. Lakini cha ajabu kwenye kesi toka tumeanza kuifuatilia wameandika shambulio la aibu, lakini arabi yangu mimi imeandikwa kubaka. Nikamhoji mpelelezi, kwa nini mmeandika shambulio la aibu wakati arabi yangu inaonyesha kubaka? Akaambia nimepeleka chaji kule, imeonekana kama maelezo huku yaliyoandikwa inatakiwa iandikwe kichwa cha habari shambulio la aibu. Nikamwambia lakini mimi arabi yangu imeandikwa kubaka kwa sababu madaktari ndio waliothibitisha. Basi mvutano ukaanza hapo, nikimpigia simu mpelelezi anionyeshe ushirikiano kabisa, nampigia simu anakuwa mkali. Basi nikaenda kwa mkuu wa kituo nikamuelezea, akaniambia niende mahakamani. Mahakamani ndo tukafuatilia, ndo tukaanza process za mahakamani toka mwaka jana, ndo limekuja kufanyika, taratibu zote zimefanyika upande wetu, ushahidi umekamilika mpaka daktari, lakini mtoto alielezea pia vizuri kila kitu, aliongea mtoto. Lakini sijategemea tarehe 1 mwezi wa 8 hukumu hakimu anasema mshtakiwa hana hatia. Sasa sijaelewa kwa sababu mwanangu alielezea kila kitu vizuri.
Natamani kufahamu kitu kimoja, usilie kwanza, pole. Natamani kufahamu hili tukio ambalo unalizungumzia hapa lilitokea lini, na mtoto wako alipoitwa mahakamani ama ulipata nafasi ya kumkagua kabla ya kwenda mahakamani na ukaona kuna viashiria vya tofauti kwenye mwili wake?
Kabla hata sijafika hospitali niliona mtoto analalamika anaumia kweli, nikamwona kabisa mtoto kweli anaumia na kweli anaonekana kabisa hayupo sawa, mpaka daktari anavyomchunguza mtoto nipo naye, mimi ndo nipo na daktari tunamwangalia mtoto, kweli alikuwa kwenye maumivu bado.
Na ilitokea lini hili tukio?
Tukio limetokea mwaka jana tarehe 29 mwezi wa 9. Kwa hiyo tumevutana na serikali na mahakamani mpaka leo ndio hukumu imekuja kutoka tarehe 1, hakimu anadai kama mshtakiwa hana hatia.
Mlipofika mahakamani kwa mara ya kwanza, upande wako kulikuwa kuna shahidi yoyote ambaye alishuhudia hili tukio?
Shahidi ni daktari ndo aliyethibitisha kama mtoto kweli ameingiliwa, na maelezo ya mtoto ndo yameonyesha kila ukweli ulivyokuwa, kwa sababu mtoto anadai kama walikuwepo wawili yeye na huyo mshtakiwa ndani. Kwa hiyo mtoto ndo alieleza uhalisia tukio lilikuwaje, mpaka akamfanyia kumuingiza vidole, akamfumba mtoto mdomo, akamwambia usiseme huko nje, usiende kusema. Mtoto alielezea kila kitu.
Na labda wakati upande au huu upande mwingine wa mshtakiwa na yeye pia alizungumza kitu gani kipindi ambacho mpo mahakamani?
Mshtakiwa wakati alipewa nafasi ya kujitetea, na alipopewa nafasi ya kujitetea aliambiwa awe hata akiwa na mashahidi pia kama utaratibu ulivyo, akasema mashahidi anao, ndo akaambiwa ushahidi wako wawe ni mashahidi ambao wameona au ushahidi wa kusikika, wa kushikika. Alimtaja dada yake na mkewe kama ndo mashahidi wake.
Na wao mashahidi walipokuja mahakamani walitoa ushahidi wa aina gani? Kwa sababu kama mtoto alishasema walikuwa wawili, au mashahidi walipokuja walitoa ushahidi gani?
Kiukweli yani wao walichokuja pale kukisema, walikisema kile ambacho wamekisikia tu kama kinavyozungumzwa, lakini ukweli kabisa ulisemwa na daktari na mtoto, lakini wao waliongea tu kwa yale ambayo wao wameyasikia na kuyaona, kama nilimkamata mmewe nikampeleka kituoni hivyo mpaka utaratibu tukafikia mahakamani. Hicho ndo alichoongea, hawakuwa na maelezo yanayojitosheleza kusema labda wana ushahidi wa kumtetea kweli.
Na pengine labda ulipofuatilia una vielelezo vyovyote ambavyo vinaonyesha hukumu ya mahakama ambavyo vinaonyesha Tarehe 1 mahakama ilivyomhukumu huyu mtuhumiwa, na uliopata kuwasiliana naye mtuhumiwa kabla yeye kutoka kwenye hii kesi?
Vielelezo ninavyo kwa sababu nina karatasi ya nakala ya hukumu.
Okay.
Nina karatasi ya nakala ya hukumu ndio niliyopo nayo hadi sasa hivi. Lakini ndo nilikuwa naomba tu kukata rufaa.
Kabla hatujafika kwenye swala la kukata rufaa, wakati mtuhumiwa anapewa hii kesi, alionyesha ushirikiano wa kuomba msamaha ama alionyesha kitu gani?
Mtuhumiwa wakati anajitetea alikuwa anaulizwa maswali pale na mwendesha mashtaka, alikuwa anaulizwa baada ya kuulizwa pale, yani alikuwa hana cha kujitetea ambacho kinaleta ukakasi kama kweli hajafanya hilo jambo.
Kwa maana ya hakimu.
Zaidi zaidi mwishoni alikiri kama naomba mahakama inipunguzie hukumu.
Ndio alichokuwa akisema.
Mwishoni alitamka hilo neno, naomba mahakama inipunguzie hukumu. Lakini sasa
Na mke wa mtuhumiwa labda alishapata nafasi ya kukutafuta kipindi ambacho hii kesi iko polisi na nini?
wakati kesi iko polisi, mke wa mtuhumiwa alinitafuta sana, akawa ananiomba kama mama Jina, mama nakuomba uje tuongee, mume wangu kakiri kwangu kama kweli amefanya hicho kitu, na mimi nimeumia kama mzazi, sababu na mimi na watoto, nakuomba uje tuongee mama G. Mimi nikaenda kweli kwake, sababu niliambiwa niende nikamsikilize kutoka na mume wake alikuwa kashakimbia. Nikaambiwa na mwenyekiti, wewe nenda kamsikilize, hata akikuuliza chochote fanya umesamee, ili kusudi tumpate mume wake. Hata akikupa chochote wewe usema sawa nimesamee. Na kweli mimi nilienda kumsikiliza, akawa analia ananiomba msamaha, ananiambia nisaidie mama G, mume wangu kweli kakiri kwangu kama amefanya kweli, naomba unisaidie. Na nitamleta baadaye mume wangu ofisini kwako aje akuombe msamaha. Na kweli sikumkuta mle ndani, alikuwa kashakimbia. Ilipofika mida ya saa 7 ndo nikampigia mwenyekiti kama mshtaki wangu, namuona amerudi, maana alikuwa amekimbia tayari, alibeba na begi mgongoni. Aliporudi ndo nikawapigia, wakaja kunisaidia kumkamata.
Ndio akaja akakamatwa rasmi. Na baada ya kumkamata hapo, mkewe hakukutafuta tena kwa ajili ya kuzungumza naye na nini?
Baada ya kukamatwa mkewe ilifika mida siku hiyo hiyo, ilipofika mida ya jioni, kuna namba ilinipigia ngeni, ni mlinzi shirikishi huyo ambaye ndo alinisaidia kumkamata. Akawa ananiambia tupo hapa na mke wake huyo baba, anataka kukuomba muongee. Nikamwambia sasa naongea nini na mimi sasa hivi, mimi tayari sitaki maongezi na mtu. Akaambia tunaomba tu muongee kwa sababu anadai kama anataka muongee myaweke sawa ya mambo. Mimi nikamwambia hapana, mimi tayari nishamweka ndani huyo mtu, siwezi kuongea chochote, serikali ndio itaongea.
Kwa takriban miezi 11 kesi imeunguruma mahakamani, mahakama ya Kinondoni kama sikosei, kwa takriban miezi 11. Na kipindi ambacho mnaenda mahakamani, ulikuwa unaona kesi yako inaenda sehemu gani? Inaenda kuisha kwenye engo gani? Mtuhumiwa kupata haki yake ama wewe kupata haki yako?
Kesi ilikuwa inaenda mtoto kupata haki yake kabisa. Kwa sababu ushahidi ulivyokamilika upande wa sisi washtaki, wa mshtaki mimi, hakimu alitamka kama kwa ushahidi uliotolewa, yani wa daktari, mtoto na mimi, mshtakiwa amebainika ana shtaka la kuijibu jamhuri. Alitamka kitu kama hicho hakimu. Ndo akapewa sasa nafasi ya kujitetea mshtakiwa. Ndo akajitetea hivyo.
Na ndo akasema mahakama impunguzie
Hukumu.
hukumu. Sawa sawa. Baada ya hii kesi kuisha, nini unataka kifanyike?
Mimi ninachoomba kifanyike kwa yoyote anayenisikia, sasa serikali yangu, mimi na imani na serikali na imani na Mama Samia rais wangu, lakini kiukweli mahakama haijanitendea haki ya mwanangu, ila tu ninachoomba nisaidiwe kukata rufaa, kama kusikilizwa upya kesi isikilizwe upya. Kwa sababu kwanza nimebakisha siku chache za kukata rufaa mpaka tarehe 1 inatakiwa niwe nishakata rufaa, ila nimejaribu kuingia taasisi tofauti tofauti za wanazoshughulika na hivi vitu, naona mambo yanakuwa kama magumu, ila tunachoomba hata rais kama ananisikia huko anisaidie kuniandalia hata watu wanaohusika, watu ambao ni waaminifu wanahusika na hizi kesi, wanisaidie tu kesi ianze upya, mtoto wangu apate haki yake, kwa sababu ni kitu ambacho Hakitasahaulika kwa mwanangu kwenye maisha yake.
Maana mtoto bado anakumbuka kile kilichotokea.
Bado anakumbuka, na kama ni mtoto ameathirika kisaikolojia, basi na mimi kama mzazi naona kweli nimeathirika kwenye saikolojia yangu, siko sawa. Siko.
Ikitokea watu wanahitaji kukusaidia, wanaweza kukupata vipi? Kwa kupitia namba yako ya simu labda, ama wanaweza wakaja ofisini pia?
Namba yangu ya simu pia 0786 26 72 37. Lakini pia na namba ya Tigo 06 74 64 45 82.
Mi niseme tu, nitoe wito kwa wale wanasheria ambao wanasimamia haki za wanawake, lakini pia wazee na watoto, wasimame kwenye hili, kwa sababu kijana wa leo ama mtoto wa leo ndio taifa la kesho. Lakini pia mama yetu kipenzi, mama yetu Dorothy Gwajima, pengine kwenye hili anaweza akaweka mkono wake huyu binti, lakini pia na mama yake wakapata haki yao inayostahili.